Ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Africa TV2, karibu sana katika kipindi chako cha vijana wetu, kipindi ambacho kinaruka kila siku za Alhamis kuanzia saa 2 kamili kwa saa za Afrika Mashariki mpaka saa 3 kamili, ndipo tunaponyanyuka katika kikazi chetu hiki hapa cha vijana wetu maalum kabisa kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali yanayohusu vijana. Lengo kuu ni kuweza tu kuwekana sawa vijana, kuangalia tunatoka wapi na tunaelekea wapi. Hapa huwa tunajadili mambo mengi mbalimbali, ikiwemo mambo ya kiuchumi, kibiashara, tukiangalia kijamii pia, kuangalia kielimu. Lengo kuu ni lile kama nilokuambia, ni kuwekana sawa sisi vijana, kama tunavyofahamu kwamba ujana ni maji ya moto. Kwa hiyo lazima tuangalie vizuri hayo maji ya moto yanakuwa vipi.
Sahihi.
Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdosi, karibu sana mtazamaji popote pale ulipo. Kama uko ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikwambie tu karibu sana. Kama uko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu tunapatikana kote, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi pamoja na Kenya. Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, kote huko tunafika kwa uzuri kabisa. Karibuni sana wote. Halikadhalika pia tuko live katika ukurasa wetu wa Facebook unajulikana kwa jina la Africa TV2. Huko kote tunapatikana kwa hiyo dunia nzima, ambapo mtu yupo na akaunti yake ya Facebook anaweza pia akafuatilia matangazo haya kwa uzuri kabisa.
Naam.
Tunapokea simu nyingi sana kutoka Namibia, tulipokea simu kutoka Denmark, kutoka Oman.
Sawa sawa.
Kwa hiyo popote pale walipo watazamaji wanaweza pia wakashiriki nasi. Nikuambie tu utaratibu mzuri wa kuweza kushiriki nasi hapo baadaye. Utapiga simu katika nambari ambazo utaziona katika skrini yako hapo, katika ule muda ambao tutakapohitaji maoni yako tutakutaarifu. Basi hivi sasa kaa usikilize wageni wetu waliokuja leo hapa wana kipi cha kuzungumza, alafu baadaye wewe utatuweka sawa ama pia utaongezea pointi yoyote ambayo unaona tumeweza kuiacha ama pia tumeweza kwenda mrama, kwa sababu sisi binadamu pia kwa tunaruhusu watazamaji waweze kuchangia kupiga simu.
Naweza kuchangia.
Ni kuambie njia nyingine pia unaweza kutuma comment katika ukurasa wetu wa Facebook hapo katika live tulipokuwa hivi sasa katika hiyo video, andika comment hapo, alafu baadaye tutasoma ama tutatembea nayo, sio kama vijana wanavyosema. Karibuni sana na mjisikie kama mpo nyumbani kwenu, japokuwa hakuna chai.
Asante sana. Wanasema mgeni akija,
Mwenyeji anapona.
ukitaka kama una jambo lako zito unataka kumueleza mgeni umwalike, basi wewe mpe chai. Tena iwe ya moto. Mtakaa kwa sababu chai atakunywa taratibu na atachelewa kumaliza. Lakini ukimpa juisi akipiga pafu moja hivi atamaliza, alafu inawezekana shida yako wewe hujamueleza ukawa umeshashindwa.
Aha. Nimfahamishe tu mtazamaji ambaye anayetazama kipindi hivi sasa, mada ya leo tunaizungumza kwamba matarajio ya jamii kwa vijana, kama ilivyokuwa kipindi hiki cha vijana.
Kwa vijana.
Kwa hiyo lengo kuu la kumgusa ni kijana.
Mm.
Tunataka tuangalie jamii iwe na matarajio gani kwa sisi vijana na mambo mengine mengi tutayazungumza humo. Kwa hiyo wale ambao wazee wanatazama kipindi hivi sasa waangalie basi jamii wao kama jamii, na kuna wazee na kuna watoto, alafu katikati ndo sisi vijana.
Sahihi. Vijana.
Kwa hiyo hii jamii yote iangalie matarajio ya vijana kwa jamii hiyo, ni mambo gani ambayo watarajie kutokea kwetu sisi.
Tokea kwetu vijana.
Karibuni sana na mjitambulishe majina yenu, mnaitwa kina nani, alafu tuanze mjadala wetu moja kwa moja.
Mimi kwa jina naitwa Isa Baruti, ni mtaalamu mshauri wa masuala ya vijana na masuala ya elimu.
Isa Baruti, karibu sana brother hapo.
Asante sana.
Mimi ni Abdulkadir Masa.
Abdulkadir Masa.
Na mimi ni mhamasishaji wa vijana wenzangu.
Umekaa kikao boy kabisa. Ehe, karibuni sana na tuanze moja kwa moja. Labda tuanze na Isa Baruti. Isa Baruti, tuna mada ya leo kama ulivyoisikia ni matarajio ya jamii kwa vijana. Swali langu la kwanza nataka tumfahamishe mtazamaji kwa nini tunamzungumza mada hii, matarajio ya vijana, I mean matarajio ya jamii kwa vijana.
Kama mada ilivyosema kwamba mada ni matarajio ya jamii kwa vijana. Hapo tuna engo mbili za msingi sana ambazo tumegusa. Kwanza kuna jamii, pili kuna kijana.
Naam.
Na msukumo ambao sisi umetusukuma kuja kuzungumza mada hiyo, uwepo au uhitaji wa jamii kwa kijana. Tunaona katika jamii kuna matatizo na changamoto nyingi ambazo zinaikumba jamii. Na changamoto hizi kila mtu anaamini kuwa hazitatuliwi isipokuwa kwa kijana. Kwa sababu ya kijana yeye anaunganisha kwa vitu viwili. Anaunganisha kwanza ana nishati, kwa maana ana nguvu, lakini pili ni katika umri wake sahihi wa kufanya mambo. Kwa hiyo kitu ambacho kimetusukuma cha kwanza ni changamoto na matatizo yaliyokuwepo kwenye jamii, kwamba kijana ana nafasi kubwa ya kutatua matatizo yaliyokuwepo kwenye jamii, na kijana ana uwezo mkubwa wa kuelewa na kupambanua na mambo kupitia ile kariba aliyokuwa nayo. Na ndio maana hilo ambalo sisi limetusukuma kuja kuzungumza mada hiyo.
Mtazamaji sasa hivi anatazama nyumbani kwake ama popote pale katika chombo ambacho anapata matangazo haya, nataka niangalie ama tumfahamishe zaidi. Tunaposema kijana tunamzungumza mtu wa rika gani, yani age yake kuanzia miaka mingapi mpaka miaka mingapi, huyu ndio tunamhesabia kwamba yeye ni kijana.
Kijana tunaweza tukasema ni mtu ambaye anaanzia kuanzia kwenye miaka 15 mpaka 24. Kwa maana hiyo kijana ni yule mtu ambaye yuko katikati ya ule utoto na ule utu uzima. Maana yake hatumzungumzii mtoto, hatumzungumzii mtu mzima, tunamzungumzia mtu ambaye yuko katikati ya sehemu hizo mbili. Kwa hiyo kijana anaweza karange kuanzia miaka 15 mpaka 24 pale.
Lakini kuna dhana nyingine inasemekana kwamba kijana hata mtu wa miaka 35, miaka 40 inagota katika miaka 40, ama kuna kategori nyingi nyingi katika vijana.
Unajua kila mashirika au taasisi au serikali wanajaribu kuelezea kwa mlengwa wao kwamba sisi kijana wetu tutamwanzia miaka aidha 15 au 18. Na ndio maana ukisoma ripoti ya UN wao wametaja kijana ni yule ambaye anaanzia miaka 15 mpaka 24.
UN wamesema
Lakini UN.
UN.
Lakini ukiamua ukija kwenye mifumo mingine wako watu ambao wamemtafsiri kijana anaanzia miaka 18 mpaka 35. Ukija ukisoma ripoti nyingine wako ambao wao wametafsiri kijana anaanzia miaka 18 mpaka 40. Kwa hiyo wamejaribu kumgawa kwa mujibu wao wanavyoamini huyu kwetu ndio tutamhesabu kama kijana.
Yeah.
Na wengi wametizama, ukiangalia hata sera ya upigaji kura nchini Tanzania unaona kuwa hata yule ambao wanaitwa kijana sisi tumemwanzia miaka 18. Kwa maana ukiwa na miaka 18 una uwezo wa kupiga kura, ukiwa na miaka 18 hata ukifanya makosa wewe utapelekwa gereza la wafungwa, sio tena la watoto.
La wakubwa.
Kwa hiyo kwa maana ya dhana ya kumgawa kijana inategemea au inaegemea zaidi kutegemea na mashirika au taasisi ambavyo wao wanaamini kuwa umri huu sasa huyu ndo tunaweza tukamuita kijana.
Kwa hiyo sisi tunacheza wapi katika sera ipi hapo?
Sisi tunacheza katika engo.
Katika kipindi chetu leo kwamba tunacheza huyu kijana tunamzungumzia wa sera ipi, wa miaka 24, wa miaka 40, miaka 35.
Sisi, mimi binafsi naamini kuwa kila mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kitu katika jamii yake akaleta mabadiliko tofauti na yale yaliyokuwepo, basi huyu anawezekana akatumika kama kijana. Kwa maana wengi ambao sisi tunawaona wana miaka 18 ndio ambao sisi tunaona hawa wana uwezo wa kufanya kitu. Kwa mimi tunaweza tukasema tumchukue huyu wa miaka 18 tumpeleke mpaka miaka 40, ambayo ukijaribu kufuatilia na kumbuka umeona miaka 40 hata kugombea urais unaweza kwa mujibu wa Tanzania, lakini mtu akiwa na miaka 35 inawezekana katiba haimruhusu. Sasa sisi tuchukue huyu wa miaka 18 mpaka miaka 40, ambao huyu kwa ujumla wake bado ana nguvu na ana kitu cha kufanya kwenye jamii yake na sehemu nyingine ambazo yeye anafanyia kazi.
Na ndio ambaye anaweza kutengeneza kesho yake.
Yeah, sahihi.
Ambaye anaweza kufanya kitu kikaonekana vizuri katika jamii. Kwa unakuta hata jamii yenyewe pia inategemea kitu kikubwa sana kutoka kwa huyu kijana kutokana na ule umri.
Kwa umri wake ni ule umri wa matata, kwa sababu hata Tunaambiwa siku ya Kiyama tutaulizwa umetumia vipi ujana wako.
Na kuto Ujana wako. Kwa sababu kwenye ule umri wa ujana unakuta sasa hata kisaikolojia yule kijana anahitaji zaidi, huyo huyo kijana ndo atahitaji kufanya hichi, kijana atahitaji kujishughulisha na biashara, kijana atahitaji kusoma. Yaani ule wakati wa ujana ndo atahitaji kufanya kila jambo.
Ujana mambo mengi
Kwa sasa ndo maana unakuta jamii yenyewe sana sana inatarajia kitu kutoka kwa kijana.
kutoka kwa kijana. Aha. Shukrani sana. Na mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kumbuka hiki ni kipindi cha vijana wetu, kipindi ambacho kinaruka kila siku ya Alhamis, kumradhi. Kinaruka kila siku za Alhamis kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 3 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Na leo tunazungumza matarajio ya jamii kwa vijana. Tunataka tuangalie jamii inataraji vitu gani kutoka kwa huyu kijana, na tayari wageni wangu Isa Baruti pamoja na Abdul Qadir Masa wameshaeleza kwa nini leo tunazungumza mada hii. Na nirudi kwa Isa Baruti. Isa, sisi ndio tunajua kipindi cha vijana, lakini kwa nini leo tumeamua tumzungumzie hasa tu kijana na tusizungumze jamii kwa ujumla?
Unajua umri wa kijana ni umri, tunasema umri sahihi. Yaani umri ambao ndo mwafaka wa kufanya vitu. Ukisoma historia ya Uislamu, hata Constantinople ilikuwa imeengwa na Muhammad Fatih Mehmet. Kwa maana yeye alikuwa na miaka 23 tu ambayo ameifanya. Ukifuatilia mabadiliko mengi ya historia ambayo yamefanyika katika nchi, yamefanywa na kijana. Kwa hiyo kijana ni umri sahihi wa kufanya mambo ambayo yamezunguka katika jamii. Ukiangalia kwa ujumla wake ni kwamba hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yeye amekuja na sera za kuwawezesha vijana katika engo tofauti. Vijana wasiokuwa na ajira maanake wanawezeshwa. Ukienda SIDO kuna mifuko ya uwezeshaji kwa ajili yao. Ukienda halmashauri kuna mifuko ya uwezeshaji kwa ajili yao. Hii mifuko yote imewekwa kwa ajili la lengo tu huyu kijana aekwe kwenye ustaarabu mzuri, aweze kutoboa au kufikia yale mafanikio ambayo jamii yenyewe itaridhika kuona kijana wao yuko hapa. Kwa hiyo dhana kubwa, kwa nini kijana? Kwa sababu ndio umri sahihi ambao unaweza ukafanya maamuzi na ukazalisha zaidi katika jamii yake.
Lakini pia cha kuongezea hapo ni kwamba huyu huyu kijana ndio ana nafasi kubwa sana ya kufanya mabadiliko kwenye jamii. Kwa sababu gani? Hata ukirudi kwenye uhalisia ukaangalia, unakuta kwamba hata kama tukitaka kukadiria kwamba hii labda eneo fulani maendeleo yake kwa wakati fulani yatafikia wapi, tunaangalia vijana wake wanafanya nini kwa wakati gani. Kwa hiyo tunaangalia elimu ambayo wanapata vijana wale, tunaangalia shughuli ambazo wanajishughulisha nazo hawa vijana, ili tuweze kujua kwa muda gani itafikia sehemu gani, sehemu fulani. Kwa hiyo bado tunarudi kwa kijana huyo huyo.
Ukisoma historia ya Uislamu katika karne zilizopita za nyuma, unaona kuwa Uislamu ulitawala kwa kiasi kikubwa Hispaniola.
Andalus kwa inaitwa kama siku, kama
Sasa wataalamu wa sayansi ya jamii wanapotaka kujua ni nchi gani zitakuja kufanikiwa zaidi, huwa wao wanaangalia hali ya vijana katika kipindi hiko. Sasa Ureno walikuwa wanachukizwa na kile kitendo cha Hispaniola kuona ule Uislamu umetawala Hispaniola. Kwa hiyo walichokifanya, walikuwa wanawatuma wataalamu wa sayansi ya jamii kwenda kuangalia kwa nini Ureno imetawala kiasi kile katika karne ya 8. Wataalamu wa sayansi ya jamii walifanya uchunguzi, wakarudi na majibu ya kuwa sasa hivi itakuwa ngumu kupora nchi Ureno, Hispania, kwa sababu moja tu, vijana wao wamejikita na kusoma. Kwa maana wamejikita kwa kushikamana na Qur'ani na Sunna, lakini wamejikita katika kushikilia masomo ya sayansi na tajiriba nyingine ambazo zinaleta tija katika jamii. Sasa kadri miaka ilivyozidi kwenda, wale wataalamu bado walikuwa wanafanya uchunguzi kwenye tafiti, research.
Tafiti, research yao.
Ikafika kipindi kuna wataalamu wakakuta kijana analia kisa binti kamwacha.
Sasa naona hapo ndo akaona sasa huu ndio wakati mwafaka.
Ehe, na wao ndo wakaona sasa ikiwa kijana yule ambaye tuliomuona mwanzoni anajishughulisha na kujifunza,
Anasoma muda wote.
Sasa hivi analia.
anasoma muda wote, sasa hivi analia kwa sababu ameachwa na binti, basi wao wakarudisha ripoti, bwana basi huu muda mwafaka kuichukua Hispaniola. Kwa hiyo tulitawala almost kwa miaka 800, lakini tulipolwa tawala ya dola ndani ya siku 20 tu.
20.
Sasa hapo unadhani utaona, utapata picha halisi ya nguvu ya kijana katika Nchi au katika dola au katika jamii.
Kisa chako kinachekesha sana. Kwa hiyo ukiona mtu analilia kisa ameachwa, basi ujue taraji kwamba huyu baadaye
Ujue hali ya jamii, yani ukishaona vijana wamefikia kwenye hali hiyo.
Kijana anaiwakilisha jamii yake.
sio kijana yule yule peke yake.
Sio yeye peke yake. Kama yeye anafanya vile, maana yake tunategemea yeye ni miongoni mwa wengine. Kama mwanzo wote kwa pamoja walikuwa wanasoma na sasa mmoja wao analia, tunategemea si yeye peke yake, lakini yeye ndo tumemuona.
Hapo hapo kuna swali nilipata lingine kwamba matarajio ya jamii kwa vijana. Chochote kile ambacho unatarajia lazima kitengenezwe, si ndio? Eh? Sasa jamii hapa inahusika vipi katika namna moja ama nyingine ya kuweza kumwandaa huyu kijana?
Unajua
Kwa sababu usitarajie tu bila kutengeneza.
tukizungumza engo ya vijana katika jamii, unajua kijana naye anaingia kwenye jamii.
Yeah, of course.
Na vijana wamegawanyika kwa aina, wako vijana aina tatu. Kwanza kuna kijana anaitwa kijana makini.
Kijana makini.
Kuna kijana aliyefisidika,
Kuna kijana aliyechanganyikiwa.
kuna kijana aliyochanganyikiwa. Sasa kwa muktadha wa leo tutamzungumzia huyu kijana makini ambaye sisi kwa fikra zetu tunaona akiandaliwa vizuri kwenye jamii yake anaweza akaleta mchango na tija na kujenga jamii yake iwe bora. Of course jamii ina nafasi yake katika kumtengeneza kijana ili afikie malengo yake, ili na yeye aje kuisaidia baadaye na ili aje kuwa na tija nzuri katika jamii. Sasa ukiangalia malezi ya vijana kwenye jamii yametokana na vitu vingi nyuma. Hata ukiangalia hali ya jamii sasa hivi ni anguko la vitu vingi ambavyo huyu kijana ndio amesababishwa kwa namna moja au nyingine jamii yake kuwa pale. Mfano, leo tunaposema kijana ikiwa hafahamu umuhimu wake au hitajio la jamii linataka nini, anaweza akaharibu. Mfano nitakupa kisa kimoja. Kuna vijana wao walijiorganize waje na mradi wa maji vijijini. Kipindi hiko vijiji watu wananchi walikuwa wanatoka mbali sana. Let's say wanatoka hapa Ilala Bungoni wanaenda Kawe kuchota maji.
Watoka jijini Ilala wanaenda nje kidogo ya jiji.
Wanatoka Ilala ya mji kuchota maji.
Chota maji.
Sasa wale vijana wakajiorganize kwa sababu jamii yetu inapata tabu, acha basi sisi tuje na mradi wa kisima kuwachimbia visima. Kwa hiyo walichokifanya walikuwa wanachimba kisima katika kila mtaa. Labda wamechimba Bungoni, wataenda watachimba Msimbazi.
Kwa maana yake badala ya watu kutoka Ilala kwenda kuchota maji Kawe, kila mtu atachota kwenye kisima chake.
Kila mtu anachota sehemu yake pale pale.
Lakini bado watu walikuwa wanatoka hapo wanaenda Kawe kuchota.
Wanaenda Kawe.
Kwamba mazoea.
Mazoea. Sasa wakajiuliza kwa nini hii inaenda labda sio labda mtaa mbali. Walichokifanya wakachimba kisima katika kila nyumba. Kwa wamechimba hapa, kutoka nje kuna kisima, kutoka nje kuna kisima mpaka Kawe. Lakini bado watu walikuwa wanatoka hapo wanaenda Kawe kuchota maji. Na maji yanayofuata Kawe ni machafu, wala sio salama, tofauti na
Tofauti na yale katika kisima.
Sio salama, sio salama.
yale. Sasa walivyomaliza ikabidi waulize sasa, mbona nyinyi sisi tumewachimbia visima hapa lakini bado mnaenda kuchota maji kule? Anambia sasa tatizo lenu hamjatuuliza. Sisi tukiendaga kule huwa ndo tunapeana mialiko ya harusi. Huwa kama wakina mama wanaenda kupeana habari za kuhusu harusi zao, vichempato wanapeana kule. Huwa sijui nani kuna maandalizi gani. Kwa hiyo kule ilikuwa ni center ya kuwakutanisha na licha ya ni center.
Licha ya maji lakini pia ni sehemu ya kukutana.
Hicho kisa kimenikumbusha hichi kisa kingine. Kwa sababu swala hapo ambayo alizungumzia ni kule kuuliza. Yaani kabla hujafanya maamuzi au hujafanya kitu alafu hujauliza wale watu ambao unawafanyia.
Kwa usifanye jambo. Kuna mtu mmoja yuko kama hivyo, yani tabia zake yeye unaweza ukafanya jambo yani akaja ukafanya akaona kama unakosea,
Sasa alafu yeye sasa akakufanya akaleta solution yake alafu hajakuuliza.
alafu anakuja anakosea zaidi ya wewe ambacho umefanya.
Kwa hiyo nina kisa kingine ni kwamba walikuwepo watoto wadogo, watoto maskini. Kwa sasa alikuja mtu akaona kwamba watoto wanahitaji chakula, wana njaa kweli kweli, wanahitaji chakula. Sasa yeye alichokifanya akatafuta chakula kizuri kabisa, biriani, akawaletea wale watoto, kila mtu akamwekea na sahani yake. Wewe utakula biriani yako, utakula biriani yako, utakula biriani yako. Lakini cha kushangaza ni kwamba wale watoto hawakufanya nini?
Hapo.
Hawakula kile chakula. Kwa nini? Wale watoto washazoea wakitaka kula wanaekewa kwa pamoja sahani, wanakula kwa pamoja. Lakini pia tofauti na hapo, hakuwauliza walikuwa wanahitaji kula chakula gani.
Kwa muda ule.
Labda mwingine hapendi biriani, mwingine hali biriani, mwingine hana utaratibu wa kula kwenye sahani yake mwenyewe. Anahitaji kuwekewa chakula kwa pamoja ili ale na wenzake kama alivyozoea. Kwa hiyo kuuliza kunahitajika sana katika jamii. Kwa hiyo kijana makini pia maanake tunamzungumzia kijana ambaye ana mamlaka.
Kijana mwenye mamlaka sio kijana tu ambaye anafanya maamuzi bila kufikiria. Kijana mwenye mamlaka ni anaijua jamii yake na anajua jinsi gani anaisaidia. Kwa hiyo approach ya kuuliza ni moja ya approach ambayo kijana makini anatakiwa aitumie kwenye kuisaidia jamii yake.
Lakini hapo hapo Abdul Qadir Masa, wakati mwingine mtu ili jamii uibadilishe lazima ufanye vitu ambavyo unaviona kwamba hivi vinafaa. Let's say jamii ambayo unaishi inafanya vitu tofauti na vile ambavyo vinatakiwa viende katika mstari. Hivyo navyo pia unatakiwa uulize.
Ukishaona kwamba kuna vitu ambavyo vinafanyika tofauti na njia sahihi ambayo inahitajika ifanyike, maanake kuna njia tofauti tofauti ambazo zinaweza kutumika kuitafutia solution jamii yako. Inategemea na shida nyingine. Kuna shida za kuporomoka kimaadili, alafu kuna shida ambazo zinaikumba jamii, labda hizi kama za umaskini, kama hivyo ukosefu wa maji, kimiundombinu. Hiyo unatakiwa uulize kwamba tunatakiwa tufanye nini ili kulitatua hili tatizo la kijamii. Lakini kwa mfano kule kuporomoka kwa maadili, ina maana hawa vijana wamekosa labda elimu. Kwa maana yake inabidi waelimishwe. Wamekosa malezi bora, maana yake tatizo linarudi tena kwa wazazi. Malezi, tuijenge jamii bora. Kwa sasa sio kwamba kila jambo linaweza likatafutiwa njia sahihi kwa kuuliza tu. Kuna mengine ambayo yako wazi kabisa yanaonekana.
Na mtazamaji wa Africa TV, tuko katika kipindi cha vijana wetu, tuko mubashara tukizungumza hii leo malengo ya jamii kwa vijana. Jamii inataraji nini kwa hawa vijana ambao tunawazungumzia? Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdosa, niko na wageni wangu hapa, brother Abdul Qadir Masa, brother aliyevaa mawani hapa, ametoka kicowboy leo, kasoro kofia tu. Brother mwingine pale Isa Baruti, tukijadili mada hii kwa kina, lakini twende kwanza kwenye break fupi, alafu tukirejea tutazungumza mengi zaidi, na pia utapata nafasi wewe ya kushiriki nasi kwa kupiga simu na kusikiliza mchango wako wa jinsi gani ambavyo matarajio ya jamii kwa vijana. Twende kwenye break alafu tutarejea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, tumerejea tena katika ngwe ya pili ya vijana wetu, na tunazungumza basi hii leo matarajio ya jamii kwa vijana, na tulipata break fupi kwa ajili ya kujiweka sawa na vijana wangu hapa, wageni wangu wajiweke vizuri ili waweze kurejea katika ngwe ya pili na pointi zao zikiwa zimeshiba kabisa. Nikukumbushe tu mtazamaji, nafasi ya kushiriki nasi ipo katika kupiga simu.
Tueleze basi katika kile ambacho tumekizungumza, wewe una mchango gani? Una kipi cha kutueleza, kipi cha kutujazilizia, na unafikiri vipi basi katika kile ambacho sisi tunakizungumza, kama kurekebisha ama una pointi zako zingine, kwa sababu tunatofautiana mitazamo, sio eh?
Mm.
Na mada kama tunavyozungumza, matarajio ya jamii kwa vijana. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdosa, niko na wageni wangu hapa Abdul Qadir Masa pamoja na Isa Baruti. Jina lako zito sana.
Sio zito. Leo jepesi leo.
Hilo jepesi.
Huyu jina lake Abdul Qadir,
Hilo ni jepesi zaidi.
hilo ndo zito zaidi kuliko la Mr. Baruti hapa. Ehe, tulizungumza kwa nini tunajadili leo katika kipindi hiki, tunajadili mada hii kwanza, alafu tukaangalia kwa nini tunamzungumzia kijana tusizungumze marika mengine.
Mm. Mm.
Ndio tunajua kwamba hiki ni kipindi cha vijana, lakini hatubani kuwazungumzia wazee, kuwazungumzia watoto.
Mm.
Kwa hiyo tumezungumza na jamii, tunaangalia vijana, tumeangalia kwa nini tunajadili mada hii, alafu tukaangalia kwa nini tunamzungumza kijana. Tumeona mambo mengi au tumezungumza, ukatoa mifano yako kwamba kijana si kukurupuka tu katika kufanya maamuzi ya kusaidia jamii. Na tunaingia swali lingine nalo hapa, nataka tuangalie sasa hali ya jamii ya sasa ipoje, hii ambayo inamtarajia kijana.
Kwanza sisi tuko kwenye karne ya 21.
Naam.
Karne ya 21.
Karne ambayo teknolojia, utandawazi na uovu umekithiri kwa ujumla. Na karne hii tuliokuwepo, uovu umechukua nafasi kwa kiasi kikubwa. Na linapokuja jambo ovu, unajua kwenye ubongo wa mwanadamu kuna kitu kinaitwa limbic system.
Mm.
Huu mfumo ambao mwanadamu akifanya hili jambo anapata raha. Kama kula, shekhe ukila upate raha.
Mm. Ah, raha lazima ipatikane.
Pata raha.
Kuambiwa maneno mazuri, binadamu anapata raha.
Ehe. Yaani binadamu anapenda kusifiwa,
Kule kujali pia kiujumla, kumjali mtu.
yaani mtu kumjali mwenzake au
Mm. Kile pia. Yaani mtu kumjali mwenzake, yaani miongoni mwa vitu ambavyo vinaleta furaha.
eh, vinaleta raha, lakini yule ambaye unamjali naye akathamini kile ambacho unamjali ndio inaleta raha.
Kile ambacho namjali, ehe.
Lakini utasikia mwingine, yaani nimemjali sana lakini ndio amenifanyia hivi.
Yeye sawa.
Ehe,
Sasa asili ya mambo maovu huwa yana moyo huo unatamani sana mambo maovu
mambo mazuri.
kuliko mambo mema.
Mm.
Kumbe
Sasa ule uovu kuenea katika jamii, hali ya sasa hivi katika jamii uovu umeenea. Vijana wengi wanabeti, zinaa imekithiri, matusi, utu hakuna. Yaani watu wanathamini kitu kuliko utu. Leo ukipita mtaani utasikia kuna mwizi kaiba ndala atachomwa moto. Watu wanamchoma moto, thamani ya binadamu, tena huyo mwizi ni kijana anachoma moto, utu ule hakuna. Sasa hali ya jamii uovu umekithiri kwa kiasi kikubwa, ambapo mpaka inapelekea utu unaondoka. Watu hawana utu, kila mtu anaishi. Leo utaambiwa binadamu anaishi kama mnyama.
narudi zako usiku, wanakuvizia watu wanakupiga roba.
Wanakukaba.
Eh.
Kwa hiyo athari ya hali ya jamii, uovu umekithiri kiasi kwamba mambo mengine hayaendi. Sasa sisi ndio maana tunataraji huyu kijana aje kurekebisha haya mambo.
Kurekebisha hii jamii yetu.
Mm.
Lakini pia ukitizama teknolojia inakuwa kwa kasi sana. Ukisoma ripoti ya World Bank ambayo inasema The World Future of Work, inaeleza kuwa hapo baadaye kazi ambazo zinafanywa na mikono ya watu zitapungua. Nyinyi watu wa habari mnafahamu kuwa wako watu ambao walikuwa wanapiga picha wako kwenye ndege.
Mm. Eh.
Wako watu ambao walikuwa wanapiga picha hata chini tu. Lakini teknolojia imekuwa, leo zimekuja ndege za drone.
Drone zile kamera.
Drone zinafanya kila kitu, ana control mtu mmoja.
Kwa maana yake tena yule ambaye alikuwa anapiga picha kwenye ndege hana kazi.
Hana kazi.
Kwa yule rubani ndo hana kazi kwa sababu yule mpiga picha sasa hivi tunaona control.
Hana kazi.
Anaicontrol, sawa.
Yeah.
Kwa hiyo unaona teknolojia jinsi ilivyokuwa. Lakini ukitizama hata kwenye system, wenzetu wameenda mbali zaidi.
Mm.
Wanajaribu kutumia mifumo mipya katika engo zao za maendeleo.
Kuna clip moja, usiendelee sana nikutishe. Niliona si ni nchi gani, si ni China ama ni wapi, wamebuni njia ya hizi kuzima moto. Sasa hivi kuna robot zinaenda kuzima moto, kwa hiyo haziogopi hata kama moto unawaka pale wa gesi, Yeye ana uwezo wa kwenda kusogea karibu na kaweka ile pipe ya kazima kabisa.
Kuzima moto. Kwa hiyo unaona jinsi akili, kuna kitu wanaita artificial intelligence inavyochukua nafasi kwenye jamii. Sasa hali iko hivyo. Na sisi vijana engo yetu kubwa ambayo sisi imetuathiri ni swala la mitandao ya jamii
Utandawazi kiujumla.
Kwa hiyo ndo hali iko hivyo katika vijana hivi sasa, na kwamba maovu yameongezeka kuliko mambo mema.
kuliko mambo mema, na teknolojia zinakuwa kwa kasi. Ukigusa kwenye engo ya maendeleo, ukienda nchi za wenzetu, wao wanaweza wamekuja na system. Mfano kwenye system za hospitali kuna kitu kinaitwa telemedicine. Telemedicine ni mifumo ya kuwezesha kuunganisha teknolojia na masuala ya medicine. Inawezekana leo ikatokea kuna mgonjwa huko Tanzania ana matatizo na daktari professional hayupo hapa, yuko China. Badala ya kumsafirisha, watu wanawasiliana kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo huu daktari wa Tanzania anapokea maelekezo kutoka daktari wa China. Ay, bwana huyu ndo brother Ndosa, hebu mkate tumbo, kwenye tumbo kuna kitu utakutana nacho. Ah, fanya hivi, chukua dawa, weka, iko store, iko store. Kwa hiyo unaona teknolojia jinsi gani imekuwa
Inavyokuwa.
Imerahisisha.
kiasi kwamba inakuwa. Teknolojia imekuja mpaka kwenye kubeti. Yale makabrasha zile ni programming ambazo zimeshasetiwa kwamba system ukifanya, ukibonyeza namba 1, kama wewe utakosa, utakosa milele. Ukibonyeza namba 2 utapata, basi utapata milele. Kwa hiyo unaona teknolojia ilivyochukua nafasi na kuteka akili za watu kiasi kwamba watu hawaendeshwi, hawasomi, watu hawafikiri na watu hawaendelei kwa sababu ya kijana. Lakini ikiwa hii teknolojia itatumiwa vizuri na kijana, itatumiwa vizuri na kijana, italeta tija.
Nitaka nije hapo hapo sasa.
Nitakupa mfano mmoja. Ikitokea leo wametokea kijana akaja na system ya online appointments. Online ambayo sisi tunajua ukienda Amana mfano, nasema mfano, inawezekana ukakuta foleni ya wagonjwa wengi kumuona specialist. Kuna sehemu mimi juzi nimeenda kuwahi namba saa 12, nimeshakuta nimekuwa mtu wa 8. Kwa maana kukiwa kuna online appointment, maana yake nini? Kuna system ya hospitali ambayo watu wanaweza kuaccess na huku. Kwa bwana, siku nataka nimuone Daktari Ndosa. Sawa eh? Daktari Ndosa anapatikana siku ya Ijumaa saa 2 asubuhi. Kwa muda wote, kama wewe umechagua saa 2 mpaka saa 2:30, mimi naona saa 2:30 mpaka saa 3 ina nafasi. Kwa mimi na click ile. Nikisha click ile inampatia notification Daktari Ndosa kwamba saa 2:30 mpaka saa 3 kuna mgonjwa atakuja.
Kuna jamaa atakuja.
Kwa kila mtu akishakuwa na appointment kama hivyo, maana yake mnaepusha zile foleni za kuamka asubuhi kwa namba. Kwa hiyo unajua daktari leo siku hii schedule yake imebanwa, basi tumwangalie siku nyingine.
Ni sawasawa na yule
Kwa hiyo ile jam ya hospitali inapungua. Ikiwa sasa teknolojia itatumiwa vizuri na huyu kijana ambaye sisi tunamkusudia.
Sasa kwa nini sisi vijana hatufanyi hizo mambo?
Wapo vijana ambao wanafanya mambo. Mfano wa yule binti ambaye alianzisha ile application ya kumkumbusha mama mjamzito itakapofika siku ya kwenda kliniki.
Yuko wapi huyo binti?
Huyo binti ilikuwa ni mwaka gani?
Yuko kuna binti mmoja Tabora, yeye alikuja na idea ya kumkumbusha mama mjamzito kwenda hospitali. Kwa hiyo ikifika muda fulani mama mjamzito anapokea taarifa kwamba tarehe 8 mwezi wa 6 unakumbushwa kurudi kliniki.
Takiwa uende.
Kwa hiyo yeye huyo mwanafunzi tu wa form 3 sasa hivi yupo, nadhani sasa hivi anaendelea labda na masomo au kufunzwa zaidi. Kwa hiyo yeye anapata hela, lakini ameisaidia jamii kwenye engo hiyo.
Amesaidia tayari
Na yako maeneo mengi ambayo kama vijana wataamua, wako vijana ambao wana mawazo ambayo wao mawazo yanaweza yakawa yameegemea kwenye teknolojia, wanaweza akayauisha. Unajua kwa kiasi kikubwa sasa hivi duniani tunaendeshwa na teknolojia, na sehemu ambayo ina pesa ni teknolojia. Leo ukifungua Facebook, kila aliye download akaingia, yule ana hela anapata na achukue hela nyingi. Nitakupa mfano, kuna wilaya moja, kuna sehemu inaonekana kuwa kuna pesa ziliibiwa. Aliletwa mwanafunzi wa field aje kufanya field kwenye sehemu ya uhasibu. Sasa yeye alikuwa anachukua shilingi 100 tu kwa kila anayekuja kulipa. Kafanya field miezi 3. Ile sehemu hawakugundua kwamba yule mwanafunzi ameiba. Mpaka mwisho wa mwaka makampuni mengi huwa ndo yanafanya audit. Kuja kufanya ukaguzi wa hesabu, imeonekana kuna upotevu wa pesa zisizopungua milioni 35. Kwa miezi 3 huyo kijana alikuwa anaiba shilingi 100 kwa kila anayekuja kulipa. Kwa miezi 3. Sasa ona, huyu alikuwa mjanja kutumia teknolojia mpaka kuja kupata. Lakini iko kuna mwanafunzi alikuwa Tabia ya kuingia kwenye system ya matokeo ya chuo kuwabadilishia wenzie. Yaani wewe umefeli, umepata F, mimi nakuwekea A.
Nakubadilishia.
Kwa hiyo alikuwa anaingia kwenye system ya chuo anabadilisha matokeo na watu wanaonekana wamefaulu. Sasa unaona kama matumizi hayo ya teknolojia manake yakitumiwa vizuri, manake yatakuwa yanaleta tija katika jamii.
Huyo binti kama anatutazama hivi sasa, ama kuna ndugu yake ama yoyote ambaye anatazama kipindi hivi sasa anamfahamu, basi nataraji kwamba amwambie atupigie simu baadaye tuzungumze naye.
Yupo anaweza kupatikana.
Anaweza
Unaweza.
Niliona ndugu zetu Tamsia walienda kumpongeza.
kupatikana eh?
Kwa hiyo inawezekana wao wana taarifa zao.
Basi nitafanya naye mawasiliano ni ashiriki basi katika kipindi hata kwa njia ya simu.
Wana taarifa.
Si yuko Tabora eh?
Yuko Tabora mara ya mwisho. Ni muda mrefu lakini yupo Tabora. Ni kama mwaka hivi, miaka miwili hivi nakumbuka.
Nataka tujue je, sasa hivi yuko katika hali gani, vitu kwa nini alifikiria hivyo na alipata ujasiri hivyo, kwa sababu unajua tuna vijana wengi sana ambao wanasoma lakini ambao wanathubutu kufanya vitu vikubwa kama hivyo ni wachache sana.
Kwa nini alifikiria kitu kama hicho?
Unajua unapokuwa kijana inabidi uishi na kanuni moja inaitwa kanuni ya utekelezaji.
Mm.
Kwa maana ya kwamba wewe unapoona kitu kwenye jamii, unaangalia hiki kitu kinaniathiri.
Mm.
Kama kinakuathiri kwa uzuri, basi fanya ule uzuri uendelee. Kama kinakuathiri kwa ubaya, basi inabidi uchukue hatua ili ile athari isiendelee kuliko.
Ule ubaya utoke. Sasa huyu wa form 3 alijuaje kwamba kuna wamama wajawazito wana delay kwenda clinic?
Hii ni kwa sababu tofauti tofauti, kwa sababu unakuta jamii yetu hii sio kwamba kila mtu amesoma.
Mm.
Kuna baadhi ya watu
Kwamba yeye alijuaje kwamba kuna changamoto hiyo? Yeye ni wa form 3, shule hajamaliza wala hajui process za mama mjamzito.
Sasa tunarudi tena mpaka naizungumzia hii kanuni ya utekelezaji.
Mm.
Maanake utekelezaji unatokana kwa kuona kwanza. Umepita, umemwona mtu anavuta sigara. Baada ya kumuona mtu anavuta sigara, unajua kwamba kuvuta kwake sigara kuna athiri mazingira. Wewe ukapita ukaziba labda tu pua ukaondoka, au ukapita ukamwambia tu mtu pembeni anavuta sigara, lakini wewe umechukua hatua gani ya kuhakikisha kwamba yule havuti sigara katika mazingira ambayo sio sahihi kwa wakati huo?
Mm.
Ndio ule utekelezaji ambao tunausema.
Mm.
Kwa hiyo huyu binti aliliona lile tatizo katika jamii yake, labda huenda ni miongoni mwa majirani labda au katika sehemu nyingine tofauti tofauti, akaona kwamba wanamama wengi huwa wanasahau ni siku zipi ambazo wanahitajika kwenda wapi, kwenda clinic kutokana na mambo mengi ya nyumbani.
Mm.
Kwa sasa yeye ndo akaja na ile kanuni ya utekelezaji, akaandaa application kwa ajili ya kumkumbusha mama mjamzito siku gani inabidi aende clinic. Kwa hiyo vijana wengi wanatakiwa kuishi kwenye kanuni hii ili kuhakikisha kwamba jamii inasimama.
Na mtazamaji wa Africa TV, nafasi ya kushiriki nasi hivi sasa imefika. Kwa hiyo piga simu katika nambari ambazo utaziona katika skrini yako hapo na utuambie basi katika kile ambacho sisi tunakizungumza hapa. Kama una mawazo tofauti, ruksa pia unaweza ukazungumza na tutayasikiliza na tutayafanyia kazi. Ehe, Isabaruti, tushaangalia vitu vingi kuhusiana na huyu hali ya jamii kwa sasa ipo vipi. Tumwangalie sasa matarajio hayo ni yapi? Jamii inatarajia matarajio gani kwa huyu kijana?
Jamii matarajio yake ni mengi kwa kijana. Na ukirudi nyuma, unajua kuna mambo hatari matano
Mambo hatari
Tano
kwenye maisha ya mwanadamu.
kwa kijana au kwa jumla?
kwa binadamu yoyote.
Kwenye maisha ya mwanadamu.
Mm.
Na uhatari wa haya mambo unatokana kwa kiasi kikubwa. Huenda leo nitataja matatu au kukuelezea kwa ufupi. Kwanza, jambo la kwanza, akili. Akili ni miongoni mwa jambo hatari sana kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini jambo la pili liko tabia na ulimi. Kwenye ulimi unasema ulimi unaumba. Kwa hiyo kwenye ulimi kuna uwezo mkubwa wa kumjengea kijana afikie malengo yake. Ukitafuta historia ya zamani, kuna kijana mmoja alikuwa anasoma. Sisi wengi tukiwa tunasoma kipindi tuko chekechea tulikuwa tukipelekwa shule tunalia. Basi yule alikuwa analia kwa sababu alikuwa mtoto. Sasa akaanza akamaliza darasa la 7, akahamia kidato cha kwanza. Akasoma, akifika kidato cha tatu, kidato cha tatu ndo wanachagua michepuo ya kusoma. Yeye hakujali kachaguliwa mchepuo gani kwenye kusoma, akasoma, akamaliza kidato cha 4 amefaulu. Akimaliza kidato cha 4, umepata ruhusa ya kuendelea na kidato cha 5. Akaendelea na kidato cha 5 na cha 6 akafaulu. Ukimaliza kidato cha 6 maana yake unapata nafasi ya kuendelea na chuo.
Yeye hakujali amechaguliwa chuo kusoma kozi gani wala chuo gani. Akasoma na chuo, akamaliza miaka 3. Ukimaliza chuo kuna makampuni yanakuja yanakuajiri. Kwa hiyo hujajali amekuja kukuajiri makampuni ya pombe, makampuni ya wakfu, makampuni ya nini, akaajiriwa. Kwenye kuajiriwa anapata mshahara, basi inabidi aoe. Kijana akaoa. Kwenye kuoa kuna kupata watoto, akapata watoto, basi akaja akafa.
Kijana huyo.
Kijana huyo kafa. Kafa kwa sababu gani? Kwa sababu hajaandaliwa vizuri. Malezi yake ya mwanzo hayakuwa mazuri. Matarajio ya jamii yanategemea kwanza kumjengea kijana kufikia lengo lake. Yaani lile lengo ambalo kijana analitamani, basi jamii inataraji kuona yule kijana anafikia lile lengo.
Nafikia malengo yake.
Lakini hata ngazi ya kufikia hii kijana hili lengo, manake lazima kuwe kuna mahusiano kati ya yeye na jamii. Yeye ajue lengo lake ni lipi, jamii ijue huyu kijana ana lengo hili na anatakiwa afikie. Ikiwa leo watu mwalimu ataenda shule, yeye atajua tu kusimama kuwafundisha wanafunzi na kuondoka, yeye atakuwa anakosea. Anachotakiwa yeye afanyaje? Ajue kwamba hiki ninachokifundisha kiende kuwaathiri hawa watoto ili baadaye wafikie malengo yao. Ikiwa mwanafunzi atafanya mtihani, atafaulu, atapata 100, atalala, atakosea. Yeye anatakiwa afanyaje? Afike, apate 100, ajiwekee malengo na afikie. Na kwa kiasi kikubwa hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
anasema Mwenyezi Mungu anampenda mtu anayefanya jambo afanye kwa ufanisi. Kwa miongoni mwa matarajio kubwa kwa jamii ni kuwa linapenda kuona kijana anafikia lengo lake kwa kiasi kikubwa.
Lakini pia naweza nikaongezea kitu hapo kwamba tayari jamii ikishatarajia kijana afikie malengo yake, maanake pia jamii hiyo hiyo inamtarajia kijana aje kutatua changamoto ambazo zipo katika jamii.
Za jamii yake,
Kwa kama kijana alikuwa analenga labda aje kuwa daktari, jamii ikishaleta msukumo wa kumfanya kijana aje kutimiza malengo yake ya kuwa daktari, maanake atakuja kuisaidia ile ile jamii kuwatibu watu.
Jamii.
Lakini pia kama kuna mwingine ambaye ametengenezewa njia nzuri aje kuwa kiongozi. Kutokana na hawa vijana tunakuja kupata viongozi ambao wanakuja kuisimamia jamii yetu, inakuwa inakaa kwenye mstari.
Na mtazamaji wa Africa TV, ni nafasi bado tunakuambia piga simu hivi sasa tuweze kusikiliza mchango wako kwa kile ambacho tunakizungumza hapa. Matarajio ya jamii kwa vijana ni mada ambayo inaonekana ni pana sana. Tumemwangalia kijana ni nani, tunaangalia jamii ipoje kwa hivi sasa, na tunaangalia kijana ni mtu wa rika gani. Mengi yamezungumzwa na wageni wangu hapa, Isa Baruti pamoja na Abdul Qadir Masa. Hawa ndio wageni wangu wakijadili mada hiyo. Ni kuambie tu kwamba nafasi ya kushiriki nasi bado ipo. Piga simu katika nambari ambazo unaziona katika skrini yako hapo, ili tuweze kusikiliza mchango wa kile ambacho unakizungumza. Ama pia kama unataka kuuliza swali kwa wataalamu wangu hapa, uliza ruksa na watakujibu kwa kadiri watakavyoweza. Abdul Qadir Masa pamoja na Isa Baruti. Tumeangalia hayo matarajio hayo. Matarajio ni yapi kwa vijana katika jamii, kwamba jamii lazima itarajie kitu fulani kwa kijana, na hasa ni mabadiliko, na mabadiliko yenyewe ni yale mazuri. Kuna vijana wengi hivi sasa wanaleta mabadiliko, lakini mabadiliko yenyewe yanakuwa mazuri, lakini vitendo vya yule ambaye analeta mabadiliko hayawi mazuri. Nilete mfano labda baadhi ya vijana wa bodaboda. Kuna wengine wameleta mabadiliko mazuri kwa sababu kuweka bodaboda, kuwatoa watu sehemu fulani kuwapeleka sehemu nyingine ni mabadiliko mazuri. Lakini sasa hao baadhi yao wamekuwa wakizitumia hizi bodaboda kwa ajili ya uhalifu, wanaitwa vishandu, si mnajua wale?
Tunawafahamu.
Ukipita na kibegi chako nao wanatambaa nacho.
Ukipita na kibegi.
Kijana kama huyu tunamzungumziaje?
Hapo kuna vitu viwili. Unajua hali ya jamii inasababishwa na anguko.
Na anguko la ipi hilo?
Anguko, hali mbaya ya jamii inasababishwa na anguko aina mbili. Mimi nitagusa nukta moja. Iko anguko la kihistoria, kwa maana tunaona sisi toka tulivyotawaliwa na wa magharibi, desturi ambazo tunaona. Lakini pia anguko jingine ni anguko la kimalezi, ambao malezi yana nafasi kubwa sana kumtengeneza mtoto, mtoto kumtengeneza awe kijana, kijana kumtengeneza awe mtu mzima, naye aje kuwa baba, aje kuwa nini.
Malezi.
Ziko sababu nyingine zinasababishwa ni sababu za kimalezi.
Hasa kwa sababu sisi tuna, yani wazazi sasa hivi wanatunza zaidi kuliko kulea.
Wanatunza.
Kuliko kulea
Wanatunza kuliko kulea
Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kumtunza mtoto
na kumlea.
na kumlea mtoto.
na kumlea mtoto.
Kwa maana ya kutunza, unampatia mahitaji, anaenda shule, anasoma, ikiwa na shida ya kitu unamsaidia. Lakini kulea kunazingatia yale matunzo yale, sawa, mpaka afikie ukomavu. Maana yake ukimpa hela nyingi, maana yake tunategemea kama wewe alikuwa akurudishie change, kama hajarudisha maana yake sasa ndo unakuja kulea, unaita. Nilikupa 1 2 3, hii imefanya matumizi gani sasa? Maana yake unazingatia yale matunzo, sawa, mpaka mtoto afikie katika hali ya ukomavu.
Lakini sasa hivi ndio utaonekana baba mnoko, yani kwamba da faza naye hata vichenji chenji.
Wazazi wenyewe pia wanatofautiana katika malezi. Kuna aina ya malezi. Kuna malezi ya udekezaji, kuna malezi ya udikteta, kuna malezi ya mamlaka. Kwa hiyo sasa inategemea mzazi mwenyewe anatumia njia gani ya malezi katika kumjenga mwanaye.
Kwa hapo kuna kudekeza, mamlaka pamoja na udikteta. Yapi ambayo yanatakiwa yawe mazuri ama ufanye mixing?
Sasa ukiamua tukieleza muda sidhani kama utatosha kwamba mzazi mdekezaji ukoje, mzazi mamlaka yukoje.
Ikoje
Lakini kwa ufupi ukisoma hii taswira utawajua wazazi kwamba inawezekana mzazi mamlaka ana nafasi kubwa sana, kwa sababu yeye yuko baina wa baina, haadhibu mpaka aulize kwa nini umefanya hivi.
ana nafasi kubwa sana.
Inawezekana huyu ambaye tunamuona anapora watu alikuwa anajifunza nyumbani, kwamba yeye alikuwa anaona labda watu wanaiba, kaka zake, ndugu zake, inamuathiri, naenda kachukua kile kitu, naye anachukua, naye
Wala mtu madogo. Unajua
Tuma bwana mdogo
anachukua.
katika familia zetu hizi kuna yule mdogo ndo anatumwaga yule.
anatumwa,
Sasa shida hii kwa nini sijui.
Na tabia ina sehemu tatu. Kwanza, tabia inaweza kuwa mazoea. Pili, tabia inaweza ikawa kama zawadi, kaibe nitakupa zawadi. Kwa hiyo mtu ana copy. Kwa hiyo inawezekana nenda kachukue kitu fulani, leo anachukua. Kesho kaka yake hayupo, naye ana shida, anataka kukodi baiskeli, anaenda kuiba. Kwa hiyo imeshamjengea mazoea kwamba akikosa kidogo atalia. Sasa lile anakuwa nalo mtu, anakuwa baadaye, anakuwa mpaka anafikia katika umri wa kijana ambapo yeye anahisi ana vitu anavitamani, kwa sababu kijana ni psychologically ni mtu wa kutamani, anatamani vitu vingi, anatamani. Basi nafikia anaenda kuiba, ngoja nikaibe.
anahitaji sana.
Kwa anaiba. Kwa hiyo unaona kumbe ni tabia ambayo ilijengwa kipindi yuko nyumbani kutokana na yale malezi ambayo ya ndugu, jamaa na marafiki ambayo yalikuwa yamejengewa, fanya kitu fulani, fanya kitu fulani, mpaka amekopi, amekuwa nayo. Lakini ni ngumu kumkuta mtu anakuja kuiba ukubwani kama hakuwahi kuiba. Ni ngumu sana.
Tuweke nukta hapo ndugu yangu Isa Baruti, lakini natoa ahadi kwa mtazamaji pamoja na kupa wewe appointment nyingine ya kuja kwangu mimi. Mimi urequest kwa kama ulivyosema application. Mimi nakwambia tu uje tuzungumze hii aina ya wazazi. Aina ya wazazi. Kwa hiyo nitakwambia lini uje tuje tuizungumze hivi kwa upana wake kabisa, kwa sababu umesema kuna mamlaka, dikteta pamoja na kudekeza.
Sawa. Sawa. Wako kama aina 5 au 6 hivi.
Wako kama watano.
Na sisi ndo vijana, vijana wengine tupo katika nini, ndo walezi, kwa sababu kuna vijana wamesema mwisho miaka 40. Kwa hiyo kuna mwingine ambaye kijana ni mlezi na kuna kijana mwingine ambaye analelewa hivi sasa.
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa vizuri sana kuja kuangalia kwa upana wake kwamba tuangalie wewe umepitia katika malezi gani. Halikadhalika pia hata sisi tujiangalie kwamba mzee alikuwa
Jiangalie
Ndio.
nani, yupo katika group gani. Shukrani sana Isa Baruti pamoja na Abdul Qadir Masa, vingi sana tumevizungumza na vimewapa matarajio ama mafanikio makubwa sana watazamaji wetu ambao walikuwa wanatazama moja kwa moja katika televisheni zao pamoja na katika ukurasa wetu wa Facebook.
Sawa. Sawa.
Mtazamaji, nashukuru sana kwa kuweza kutazama kipindi hiki takriban dakika 60 ambazo tumekaa hapa kwa ajili ya kujadili mada hii, matarajio ya jamii kwa vijana, na tayari wageni wangu nimeshawataja hapo, umefahamu, na lakini nikupe ahadi kwamba katika siku zijazo pia tutazungumza aina ya wazazi. Tuangalie basi wewe ni mzazi wa aina gani ama ulipitia katika mikono ya mzazi wa aina gani. Mwisho tuangalie kwamba athari za hawa wazazi. Kila mtu ana athari yake, akiwa dikteta na athari yake.
Ana athari yake na kuna tabia inajengwa kwa mtoto ambayo anakuwa nayo mpaka mwisho, na yeye anaikopi tena kwa mzazi.
Kwa hiyo kuna athari mbaya. Si tufanye wiki ijayo ama inakuwaje?
kwa mzazi.
Tutapanga brother.
Shukrani sana mtazamaji. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdosa, ni shukuru timu nzima Ambayo ilikuwa ikihangaika katika kuleta matangazo haya moja kwa moja kwa uzuri kabisa bila tatizo lolote. Kwenye kamera alikuwa Idris Mwita, katika upande wa uchanganyaji picha na uongozaji alikuwa Abdul Qawiyu Binego ama kule Mbiu. Shukrani sana mtazamaji, nikutakie tu usiku mwema usio na bughudha ndani yake. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, alamsiki.